Swali linakuja hapa. Je, ni sawa kulipia blue tick ya Instagram? Unajua Instagram sasa hivi wame introduce blue tick ambao unaweza ukailipia. Unaweza mtu kanunua tu kaikiwa blue tick. Sasa swali linakuja kwamba je, ni sawa kununua kulipia blue tick au sio sawa? Okay? So majibu yako sehemu mbili. Simple, wala haitaki mambo mengi. Jibu la kwanza, kama huingizi hata 100 kwenye Instagram, kwenye mitandao, why unalipia? Wasting money. So jibu la kwanza ni hilo. Kama uingizi hata 35,000 kila mwezi unaweza? Unaweza? But je, kama unaingiza hela ni sawa kulipia? Yes na no. No kwa sababu kama haina necessity why unalipia? But inaongeza, tunajua very, very verified tick inaongeza security, prioritization ya account, bas nothing more, na kutengeneza ule upekee kwamba zitakuwa Dukahuru nyingi lakini kwako ina blue tick. But do you find it necessary kulipia? Kama hujaona necessary kuilipia, don't, usilipie. Usilipie. Lakini kama you think it necessary kulipia, by all means lipia. Kwa sababu inaongeza two factor authentication. Automatic ika blue tick inaika two factor authentication, inaika uhalisia kwamba wewe ni nani, kwa sababu lazima itumike kitambulisho chako. Kwa hiyo unaweza ukalipia. But kama unatengeneza personal brand yako, unatengeneza brand yako mtandao, unataka brand yako isimame vizuri, ikae vizuri, yes, lipia. Lipia, unaifanya brand inaonekana, yani kuna watu wengi lakini unaonekana uko serious, umejiinvest, umewekeza hela na nini, kwa hiyo lipia. Nimejibu simple and clear. Yeah, lipia. Kuna ambacho nimeacha? Namna? Yeah, lipia. Simple.